Jamani, naiambia jamii, unavyoambiwa sivyo unavyosikia na unavyosikia sivyo ulivyoona. Kuna wengi wamevumisha taarifa mbalimbali kuhusiana na mimi. Mimi naitwa Salehe Juma Sasama, maarufu naitwa Ponera. Sijafanya wala sitowahi kufanya, isipokuwa jamii ikiamua kukutengenezea skendo inakutengenezea. Kwa mfano, picha mlizoziona pale, yanaonyeshwa maua, yale maua ndo mimi Ponera, ile garden ndo mimi Ponera. Ina maana kwamba huyo mtu aliyokuwa kaniona nafanya hicho kitendo akalizia mimi mpaka nimemaliza nimeondoka, yanaonyeshwa majani, basi yeye itakuwa ni mmoja wapo alishiriki. Kwa nini mnanipakazia katika dunia? Sijafanya na wala sitowahi kufanya kitu kama hicho. Mimi naitwa Ponera maarufu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kila aliyotangulia mbele yake Mwenyezi Mungu amrehemu, isipokuwa mimi naongea na naomba ulimwengu wote uelewe kwamba mimi sijafanya hicho kitendo na wala sitowahi kufanya hicho kitendo kama hicho, hususani mwezi kama huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Lipi jamani nilolifanya mimi kubwa mpaka ulimwengu wote sasa hivi unanizomea? Mmenipa kashfa, mmenipunguzia CV zangu. Sasa hivi siaminiki katika ulimwengu, siaminiki katika huu dunia, kwamba mimi naonekana ni mtu ambaye nafanya vitendo viovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wenzangu wote wananichukia hapa Zanzibar. Sipendi na wala sitopenda na sitotaka tena ijadiliwe jambo hilo ikiwa mimi sijalifanya. Na naomba kwa kituo, watu wote ambao mnasikia taarifa hii, sijafanya, na leo niko hapa, na ningekuwa nimelifanya msingeniona hapa, ningekuwa tayari nishakuwa katika sentence. Uthibitisho uko wapi wa hilo jambo zaidi ya yale maua yanaonyeshwa pale?
Habari za asubuhi wapendwa. Leo tunataka tuzungumzie hawa Wazanzibari, maanake wanatufanya sisi sote tuna akili za kuku, tuna akili kama za kwao, watudanganye na sisi tena tudanganyike, maanake ndo tunadanganywa hivyo, lakini kudanganyika hatudanganyiki. Sasa hapa leo nimeamka asubuhi, bado maduka hayajafungua. Nilikuwa nataka ninunue peremende ya kijiti ili niwaonyeshe kuwa sisi wanatufanya watoto wadogo, kwa hiyo tunakula pipi, wanatudanganya na sisi tunadanganyika. Limetokezea jambo la Ponera la kuwa tumeambiwa amemwingilia mtoto wa miaka 20 kinyume na maumbile, na huyo mtoto alioingiliwa anatokezea Tanzania bara. Si ndio tulivyoambiwa? Kwa mujibu, mimi nanukuu, sije nikaambiwa Mauzinde kasema, sitaki. Mimi nanukuu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno ya Sungusungu aliyelifuatilia lile kesi akatueleza kwa huyu ndo tabia yake, huyu ni tabia yake, na alishawahi kuwekwa kituo cha Bububu, akatoka akaja akamalizia kufanya mambo yake katika makontena ambayo yako bwawani. Maneno hayo sikuwasema mimi, na yanukuu, narejea tena maneno haya na yanukuu. Walipomalizana kwenye makontena wakaja kwenye bustani za Forodhani. Leo bwana mkubwa katoka kituo, maana alikuwa kawekwa ndani kwa mujibu walivyotuambia taarifa. Sasa leo katoka na tunakanushiwa hizi habari kuwa hazijatokea. Zinakanushwa hizi habari kuwa hazijatokea na yeye sio mfanyaji wa vitendo hivyo. Jamani, Ramadhani yote mnasemeshana uongo. Kwa hiyo tumwamini nani? Tumwamini Sungusungu aliyesema zile taarifa alizotoa. Maana Sungusungu baada ya kutoa zile taarifa aliwaita na waandishi wa habari kutuaminisha kuwa zile taarifa zimetokezea na huyo bwana Ponera ndo mtindo wake. Sio mtindo wake. Yaani Wazanzibari wengi ndo mitindo yao, baadhi yao Wazanzibari wengi ndo mitindo yao na ni tabia zao, lakini wanazificha. Wanajificha vazi la kanzu hali ya kuwa wao wenyewe hilo la vazi la kanzu lina walani. Wanajifanya chui, wanajifanya kondoo hali ya kuwa wao ni chui. Sasa tumwamini nani?
Sungusungu ametoa zile taarifa na akasema kuwa hawa watu wamewekwa ndani kituo cha polisi cha Malindi. Taratibu nyingine za kisheria zinafuata. Leo bwana Ponera yuko nje, kesi ya ubakaji hiyo tena Ramadhani, leo yuko nje na anasema kuwa yeye hajafanya, anakanusha hizi habari, anasema kuwa yeye hajafanya. Kwa hiyo tumwamini nani jamani? Tumwamini nani kama hajafanya kweli na anataka kuiaminisha jamii kuwa Ponera lile jambo hakulifanya? Tunataka yule kijana ambaye kaambiwa kuwa kafanywa na yeye aje aeleze kama alivyoeleza Ponera. Hilo la kwanza. Halafu tunataka yule sungusungu aje mara ya pili, aite waandishi wa habari kama alivyowaita lilivyotokezea tukio lile, kama alivyowaita mwanzo, aje na wao pia wazungumze kitu, wazungumze neno. Halafu kama kweli Ponera hajafanya na yule sungusungu amemzushia zile taarifa, ni taarifa si za ukweli, za uongo, anatakiwa huyo Ponera amfungulie mashtaka, ampeleke mahakamani yule sungusungu, kwa sababu kamdhalilisha kwa hali ya juu. Sisi sote tumejiaminisha zile taarifa kwa kweli zimetokea Zanzibar. Umenifahamu? Sisi sote tumejiaminisha zile taarifa kwa zimetokezea Zanzibar. Watu wanakulana kulana Ramadhani mchana, wameanza kukulana Ramadhani mchana. Natumia kauli hizi sijengamba wanatukana haka, wanakulana mchana. Alafu Ponera anasema yeye hajafanya. Hajafanya nini? Mbona katika ile video yake akizungumza ile maneno yake, mimi sijafanya wala sifanyi vitu hivyo. Vitu gani? Hebu atuweke wazi, hajafanya nini na hafanyi vitu gani? Vitu gani ambavyo havifanyi tuvielewe, eh? Mbona anatufanya sisi tuna akili za kitoto jamani? Mbona anatufanya watoto wachanga, eh? Kwa hiyo hajafanya. Jamani, mimi nachoka. Basi mimi nimefanya, najitolea mimi nimefanya. Ponera hajafanya na yule mtoto hajafanya, mimi nimefanya. Wanatudanganya, wanatudanganya sana. Sungusungu alikuja na taarifa kamili. Alisema anawafuatilia kwa muda mrefu, walikuwa wakifuatilia. Si ndio alivyokuwa akizungumza? Ama tutairejea ile video, tutairejesha ile video kwa mujibu wa mazungumzo yake yule sungusungu, sababu sisi tunamsikiliza yule sungusungu, taarifa alizozitoa na waandishi wa habari akawaita na akatuthibitishia kuwa wale huyo Ponera na huyo kijana ambaye amefanya naye wapo kituo cha polisi Malindi. Leo kesi ishafirwafirwa, ishauliwa, tunaambiwa eti Ponera hajafanya. Hajafanya nini kwanza? Alafu anazungumza mwenyewe, mimi sijafanya na sifanyi vitu hivyo Ramadhani tena, na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kubwa anaitoa. Upo inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu mbona Ponera lafdhi yake nikimsikiliza kama si Mzanzibari? Lafdhi za Wazanzibari zinajulikana na lafdhi za mtu mwingine ambaye si Mzanzibari zinajulikana. Na kutoa maximum mfano, lafdhi ya Mungu. Naomba kuambia watu tusiaminishwe kwa taarifa za uongo, tusiaminishwe kwa kile kilichotokezea Zanzibar, tusiaminishwe kwa taarifa za uongo. Ili tuamini, yule ambaye ameleta taarifa aje azizungumzie kama alivyozileta na azikanushe vile vile. Sijui tumeelewana, kwa sababu yeye ndo aliozileta zile taarifa. Sasa taarifa akazileta mtu mwingine, anazikanusha mtu mwingine. Who are you? Jamani, watu na michezo yao vo mjini. Hajafanya mau, angefanya mau ndo ungeona bibi. Kwa ving'ora angetafutwa, wiu wiu wiu, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Ingefikishwa mpaka mahakamani. Lakini kwa vile kayafanya Ponera, yashauliwa kacha kacha kacha, yashauliwa mambo zamani. Watu wako nje na tunaambiwa kesi za ubakaji hazina dhamana. Huyu ametokaje? Yaani kesi ya ubakaji ukiambiwa tu kesi kusingiziwa wewe umebaka, hujafanya umebaka, yaani usingizie tu wewe umebaka ndani. Hata ikija ikathibitika hujabaka, tayari we miaka miwili mitatu ushaila jela. Yeye huyu Ponera kwa nini yuko nje? Suala la kwanza. Pili, amepata dhamana vipi? Tunajiuliza suala, kwa sababu yeye ametuhumiwa kwa kesi ya kutuhumiwa. Kama kafanya hajafanya kitajulikana mahakamani. Ametuhumiwa kuwa amemwingilia mtoto wa miaka 20 kwa mujibu wa taarifa alizozitoa Sungusungu. Sikuzitoa mimi zile taarifa, tutazirejea tena na tena na tena na tena na tena. Watu wasitufanye watu watoto wadogo.
Taarifa zimetolewa na zikathibitishwa, taarifa zenye uhakika, taarifa zimetoka msafuni. Leo wanakuja na tukanushia eti mimi sijafanya. Hujafanya nini Ponera? Hujafanya hicho ulichokuwa hujakifanya wewe kitu gani? Mbona hujatuwekea wazi? Tueleweshe tukijue hujafanya kitu gani. Kwa sababu wewe umetuhumiwa, na kwa mujibu wa Sungusungu maelezo yake alizungumza akasema kuwa wewe umewekwa kituo cha polisi cha Malindi. Umetokaje pale kituoni? Jamani, tujiulize na maswala jamani wananchi. Hebu na jamii pia ijiulize maswala, ametokaje? Kwa sababu kuna vijana wengi hawajafanya hivyo vitendo, wametuhumiwa tu, wako ndani huko, hata kesi zao hazina dhamana, mpaka ikaja ikabainika kuwa huyu mtu hajafanya kile kitendo, tayari kashapoteza malengo yake yote. Huyu kwa nini yuko nje? Na Sungusungu alituthibitishia kuwa huyu ni mchezo wake, ameshazoea na vitendo vyake vya muda mrefu, na hata akiwa kituoni anatoka, aliyekuwa kituo cha Bububu, si ndio alivyosema Sungusungu yule? Ama mimi namzushia jamani? Maana ile taarifa tunayo, tunatamba nayo. Aje atuthibitishie tena yule Sungusungu kama alivyozitoa taarifa za awali, aje atoe taarifa tena, aite waandishi wa habari atuthibitishie kwa hajafanya, alafu atupe vielelezo na mambo kwa ushahidi, asiyazushe. Leo ndiye anakaa Ponera, anakaa kwenye boti, eti boti meli ile, anarekodiwa, anaambia sema hivi, sema ala, hakuna atakaoamini bibi. Maji yakimwagika hayazoleki, mnajuana kama mmefanyana tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnataka kuficha hii aibu haifichiki. Kwa sababu wale mnaodhania kama kina sisi mnaotudhania hatujawahi kufikia hivyo vitu, lakini hawa sodhaniwa bibi. Sasa na yule kijana aliyothibitisha zile taarifa akasema Ponera katuheshimisha, Ponera katuheshimisha Wazanzibari, pia alikuwa akiazusha. Eti jamani, yule aliotoa taarifa kuwa kaheshimishwa pia, wameheshimishwa Wazanzibari pia anayazusha. Mbona jamani, mtihani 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 mtihani, mimi sitaki jamani hizi taarifa. Maana ninapigiwa simu asubuhi, Mau, umemwona Ponera? Ngapi leo? Sitaki hata kumuona, sijakanibaka. Sitaki. Shambwa ana michezo hiyo. Tena unataka nimuone? Sitaki bibi, sitaki ngapi, sitaki hata kumuona Ponera. Nimuone ajanibaki na mimi. Aka. Ha. Si ajui. Kwa hiyo wasitudanganye wakatufanya watoto wadogo. Leo tutanunua peremende na danganya toto kwa ajili ya kudanganywa. Wewe wananchi wote, maki tunadanganywa. Yaani ule udanganyifu ni wa hali ya juu, hata mtoto wa nasari humdanganyi. Kwa taarifa zile zilizotolewa awali na taarifa zilizotolewa mara ya pili, hadanganyiki mtu. Michezo mnayo, mnatamba nayo, mmetuthibitishia wenyewe. Watu wameanza na mchana wa Ramadhani kwenye makontena, wakamalizana kwenye mabustani ya Forodhani. Yaani Zanzibar wanatudanganya na sio wanataka tudanganyike. Hatudanganyiki. Mmekulana mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa taarifa alizozitoa Sungusungu. Taarifa sikutoa mimi, taarifa ametoa Sungusungu na taarifa zenye uthibitisho na ukweli, manake wametafuta mpaka waandishi wa habari na Ponera ili atuaminishe watu kuwa lile jambo kweli hajafanya. Kwanza hizo siku zote alikuwa wapi asizikanushe hizo taarifa? Anakuja kuzikanusha sasa hivi. Taarifa wamefanyana kumi la kwanza, taarifa zinakuja kukanushwa kumi la mwisho. Who are you? Who are you? Eti jamani, kwanza siku zote alikuwa wapi? Atuambie. Na sisi tunavyojua Zanzibar kesi kama hizi hazina dhamana, wao wamepata dhamana, wametoka nje. Inakuwaje? Jamani, tunatakiwa tukanunue vile vidanganya toto, vile vidanganya toto ama pipi za 200 200 big bomb zile, tuwe tunanyonya, kwa sababu tunadanganywa, tunajiona. Tunadanganywa, tunajiona. Taarifa wametoa wao wenyewe, wakaita waandishi wa habari, wakatueleza kwa huyu mtu ni mzoefu. Kwa mujibu wa taarifa alizozitoa Sungusungu ni mzoefu. Na ndio tabia yake, si ndio alivyosema? Leo anakuja tu anasema yeye hafanyi, mtindo si wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii jamani, alafu mnajifanya mnafunga, mnafunga nini jamani? Mimi nachoka. Mnafunga nini eh? Waislamu waongo, mnafunga nini?
Mmeenda kukaa na yule kijana, mshamtoa huko kituoni, mnamwambia sasa azungumze yale maana yale maneno yamepangiliwa yale, anaambiwa azungumze hivi kwa yeye si mfanyaji, inna lillahi kubwa wa inna ilaihi rajiuni, sijui vipi vipi na vipi. Mtihani. Ngoja nazungumza na jirani yangu kwanza, salimiana naye baadaye nitawarejea.